Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alqail innama bu'ithtu liutammima makarima alakhlaqi, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu kipenzi cha Mwenyezi Mungu pia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, hakika si vinginevyo nimetumilizwa kwa ajili ya kutimiza tabia tukufu, ama nimepelekwa kwa ajili ya kutimiza tabia tukufu. Kwa maana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekuja na ustaarabu, ametuletea ustaarabu, ametuletea tabia njema. Ni nini ustaarabu? Ustaarabu ni kufanya kitu kwa kukiweka mahala pake. Mfano, una gari, basi ukaiweka mahala ambapo panastahiki kuweka gari. Endapo gari utaiweka chumbani, itakuwa hapo tayari umetoka katika ustaarabu, kwa sababu gari si mahala pake kukaa chumbani. Kwa nini nimeanza na innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi? Kwa kusema kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio ambaye amekuja na ustaarabu. Ikiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekuja na ustaarabu na tabia tukufu, akitokea mtu anakwenda kinyume cha ustaarabu na tabia tukufu ambazo amekuja nazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vyovyote awavyo, popote awapo, hatuwezi tukakubaliana naye. Kwa nini tumesema hivi kwamba atakapotokea mtu akija anaeleza jambo ambalo lipo kinyume na maadili, kinyume na ambacho amekuja nacho Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kinyume na ustaarabu, hatutashikamana naye, kwa sababu kuna watu tayari washajitokeza na ikawa wanavifanya na kueleza mambo kama hayo. Unaweza ukaona umefuatwa na mtu au umemwona mtu anazungumza katika clip, ni mtu ambaye ukimwona unaweza ukashawishika naye katika aqwal atakayoyasema maneno yake, unaweza ukashawishika naye katika kusema kwake. Kama mtu amevaa joho jeusi, kavaa joho la rangi ya udongo, ukamwona mtu kavaa jiremba kubwa, waweza ukashawishika naye kwa maneno yake anayoyasema. Nyuma nimesema kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekuja na tabia tukufu kwa kusema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, kwa sababu kuna watu wamejitokeza, yakazungumzwa ya kuzungumzwa, lakini katika yale maneno hayapo katika tabia tukufu, hayapo katika ustaarabu. Hebu msikilizeni.
Neno anna katika lugha ya Kiarabu lina tafsiri tatu. Neno anna Linatafsirika kwa maana ya kaifama, ainama, haithuma. Yani hii ni lugha ya Kiarabu, sio masala ya ushia. Yani hapa ni lugha ya Kiarabu na Qur'an. Nisaukum harthun lakum. Sasa tuanze, twende na lugha zote tatu ambazo ni lugha za Kiarabu fasaha. Anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, kwa hivyo yaendeeni mashamba yenu anna shi'tum, namna mnavyopenda. Hiyo ni kaifama, namna mnavyopenda. Ina maana una uhuru wa kumwingilia mkeo kwa staili yoyote, kaifama shi'tum. Hiyo ni tafsiri ya kwanza, na lugha ya Kiarabu fasaha, sio masala ya ushia. Tafsiri ya pili, ainama, ainama shi'tum, mahala popote, kama ni nyumbani, kama ni barabarani, kama ni sokoni.
Subhanallah, mmemsikiliza alivyosema. Hivi shekhe, haya maneno unayoyasema yapo katika dini gani? Haya maneno unayoyasema yapo katika maneno gani ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu ni kitu ambacho kinapingana na sheria. Maneno yako yanapingana na Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani? Suratul A'rafi aya ya 26 anasema, ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha. Qad anzalna alaykum libasan, enyi wanadamu, qad anzalna, hakika tumeteremsha, alaikum, kwenu nyinyi, libasan, kivazi, tena libasan yuwari sawatikum, kivazi ambacho kitastiri nyuchi zenu. Ikiwa ni kivazi ambacho kitastiri nyuchi zetu, wewe unasema kwamba mtu haweza akatoka barabarani, haweza akatoka mpaka sokoni alafu akafanya katika hicho kitendo ambacho kinafanywa kwa hali nyingine. Je, huoni kwamba tayari ulikwishavua tayari hapa libasa? Kwamba tayari ushavua nguo, kwamba watu watembee uchi, wakati Mwenyezi Mungu yeye katuambia kwamba nimewajalia nyinyi, nimeteremsha kwenu nyinyi libasan, kivazi. Halafu watu unawavua kwa maana warudi kama wanyama, kama vile wanavyofanya mbuzi mbele za watu, anavyofanya bata mbele za watu. Hivi haya maneno yako yanakuwa yako katika akhlaqi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo shekhe? Kwa sababu yanapingana na Qur'ani, yanapingana na hadithi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza. Kuna kitu kinaitwa ustaarabu. Ustaarabu ni kuweka kitu mahala pake. Si gari ni ya kukaa nje, wewe unaiweka chumbani, ule si ustaarabu. Pesa mahala pake ni mfukoni, au mahala pake ni kuwekwa ndani sehemu ya kustiri vizuri, wewe ukaenda ukaziweka chooni, ule si ustaarabu. Pale inakuwa umekosa ustaarabu. Na mambo hayo unayoyasema yana ustaarabu wake, si kwamba tu kwamba kisa tu Sokoni waweza ukafanya. Huoni kwamba itakuwa inapingana na aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezisema kwa kuambia waumini? Qul, sema ewe Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Nur aya ya 30, Mwenyezi Mungu anasemaje? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, sema ewe Muhammad kuambia waumini, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao. Wainamishe nini? Macho yao. Je, wakati mtu atakapotoka akafanyia kitu hicho barabarani au akaenda sokoni akafanyia kitu hicho, itakuwa hapa yaghudhu min absarihim ipo kwa waumini? Huoni kwamba waweza ukashawishi watu wakaingia katika maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu ile yaghudhu min absarihim itakuwa hakuna, kitakachobaki ni kutazama. Ikawa watu wanapata maasi ya moyo na maasi ya kutamani, na kuna mwingine haweza asivumilie kwa kuona jambo kama hilo lafanyika, haweza asivumilie. Huoni tayari ushafanya mtu aingie katika maasi, wakati ni jambo ambalo tayari Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa tayari ashalisema kwamba watu yatakiwa waumini wainamishe macho yao, alafu wayahfadhu furujahum, na wahafidhi tupu zao. Uone tayari mambo mawili hayo yatakosekana hapo. Kwanza, kuinamisha macho. Pili, kuhafidhi tupu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika aya mbele kumwambia tena Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna, waambie waumini, sema ewe Muhammad kuambia waumini wanawake, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahafidhi tupu zao. Tena so wahafidhi tupu zao na kuinamisha macho yao tu, wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe sehemu za vipambo vyao. Wewe unasema anna ina maana tatu, miongoni mwa maana zake ni ainama, popote. Ukasema sokoni, barabarani. Je, endapo atatoka mwanamke kwenda barabarani, kwenda sokoni, wakaenda akafanya jambo kama hilo na mumewe, je, itakuwa tayari hapa yaghdudna min absarihinna ipo kuinamisha macho? Asema wayahfadhna furujahunna, na wainamisha na wahafidhi tupu zao. Wayahfadhna furujahunna, na wazihafidhi tupu zao. Je, kuna kuhafidhi tupu hapa? Akisema wayahfadhna furujahunna, na wazihafidhi tupu zao, kuna kuhafidhi tupu? Tena si wahifadhi tu tupu zao, wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe sehemu za vipambo vyao. Ikiwa wasidhihirishe sehemu za vipambo vyao, mtu atakapotoka shekhe akaenda sokoni, akafanya hivyo, akaenda barabarani, akafanya hivyo, akaenda mahala popote ambapo pako wazi, ikawa yeye yuko katika hali ya uriana, itakuwa hii wala yubdina zinatahunna ipo, kwa sababu Mungu asema wasinamishe macho yao tu na wala wasizafidhi tupu zao tu, pia wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe sehemu za vipambo vyao. Ikiwa wasidhihirishe sehemu ya vipambo vyao, hakienda hapo sokoni, hakienda hapo barabarani, uliposema kwa kufasiri ainama, je, itakuwa haya mambo yapo hayapo?
Itakuwa hayapo mambo ambayo ameyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shekhe, mtake istighfari Mwenyezi Mungu na utubie, kwa sababu yeye mwenyewe anasema innahu kana ghaffara. Na wewe ni mtu wa lugha bwana, unaelewa innahu kana ghaffara. Mtu wa lugha namaanisha hapo nikisema hivyo, Innahu kana ghaffara. Kwa nini? Kwa sababu umetoka katika maneno ambayo ameyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika akhlaqi ambazo amekuja nazo Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ustaarabu. Umetoka katika akhlaqi ambazo amekuja nazo Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umetoka katika ustaarabu, kwa sababu hili jambo halipendezi katika jamii. Katika jamii jambo kama hili halipendezi. Ikiwa Mwenyezi Mungu amesema hivyo, ni ishara ya kwamba akataza kabisa watu wasitembee uchi, Akataza kabisa watu wasikae uchi. Ndio maana akasema si kuinamisha tu macho wala si kuhafidhi tutupu, pia wasidhihirishe vipambo vyao, wasidhihirishe sehemu za vipambo vyao, kwa sababu ni hatari. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema sinfani min ahli nari lam arahuma, watu wawili, watu wa sampuli mbili ni watu wa motoni. Mtume anasema, akasemaje? Rijalun biaidihim siyatun kaadhnabil baqari yadhribuna biha nnas. Na mtu wa aina ya pili akasema wanisaun kasiyatun ariyatun, na mwanamke ambaye amevaa lakini katika mavazi yake hakuvaa kistara. Ndo maana yake, kwa maana kavaa lakini yuko uchi. Wanisaun ariya, wanisaun kasiyatun ariyatun, na mwanamke ambaye amevaa lakini yuko uchi. Ikiwa mwanamke ambaye amevaa lakini yuko uchi aambiwa ni mtu wa motoni, je, ambaye atatoka nyumbani aende sokoni avue sokoni, ambaye atatoka nyumbani aende barabarani, hivi uoni kwamba huyu dhambi zake ni kubwa sana kuliko huyu ambaye kavaa lakini yupo kinyume na stara, kwamba kavaa lakini stara yake si nzuri? Huoni kwamba far'u ina dhambi kubwa kuliko asli? Ukifanya qiyasul aula, hapo asli ina dhambi ndogo kuliko far'u. Far'u dhambi zake ni kubwa kuliko asli. Katika ilmu usuli kuna kitu kinaitwa qiyasul aula. Ukitazama hapo basi utapata kwamba ile far'u dhambi zake ni kubwa kuliko asli. Mimi bado naendelea kukuhusia shekhe, taka istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maneno kama haya Mtume asema hivi na Mwenyezi Mungu naye anasema maneno yake, wewe ukasema kinyume na ambavyo kasema Mwenyezi Mungu, na ukaja na maneno ambayo kinyume na ambavyo kaja navyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huoni tayari jamii ishaharibika? Tayari kuna watu Wao ni watu wa mitandao. Wanapoviona vitu katika mitandao tu, kwa kuona mavazi ya mtu kwa alivyo, shekhe kasema, tayari uone kwamba tayari ushawaharibu, ushawatoa katika maadili, tayari ushawatoa katika ustaarabu. Ndugu zanguni wa mitandao, watu wanaofuatilia mitandao, tahadharini sana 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 na maneno ambayo yanasemwa katika mitandao yetu. Jaribuni kuyachuja na kufuatilia, huyu shekhe ni nani huyu, yukoje? Isije ikawa mtu alisema neno kumbe ana lengo lake. Asema maneno yeye kumbe ana malengo yake fulani ya jambo lake fulani ili lipate kutimia. Alafu pia msikilizeni tena kidogo shekhe alivyosema.
Tafsiri ya tatu ni haithuma, sehemu. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Haithuma shiitum, sehemu yoyote mpendayo, masikioni, kichwa, ndiyo maana ya haithuma, puani.
Kasema katika maana ya anna ni haithuma. Haithuma kwa maana ya sehemu yoyote. Haithuma kwa maana ya sehemu yoyote. Akasema kichwani, puani, sikioni.
Yule dada yake
Ni hatari gani hii? Sikioni, puani. Subhanallah, ni hatari kubwa sana ulioisema. Kwa nini? Kwanza Mwenyezi Mungu anasemaje? Alam nakhluqukum min ma'in mahin
nimesoma mpaka saa 2
faja'alnahu fi qararin makin. Wewe unasema sikioni, eh? Unaweza ukaeka. Mungu anasemaje? Faja'alnahu fi qararin makin. Wewe unasema sikioni. Mungu anasema faja'alnahu fi qararin makin.
wote.
Au shekhe, hii qararu makin imehama siku hizi, imekuwa katika sikio. Subhanallah, maneno ya hatari sana shekhe hayo,
Mbona kesho usiku aliondoka jana usiku?
hatari kubwa sana, kwa sababu hapo tayari umeshayahatarisha maisha ya mtu.
Nimeona kama ameondoka jana usiku.
Uchukue uweke sikioni. Na haya maneno umeyapata kwa daktari gani shekhe?
Amebakia, lakini nimeona jana usiku ameondoka.
Daktari gani bingwa ambaye amekuambia kwamba waweza ukatia sikioni? Kwa sababu bingwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari yeye katuelekeza kwa kujua kwamba qararu makini yapatikana wapi, akatuambia faja'alnahu fi qararin makin.
Unaona
Wewe wasema waweza ukaeka sikioni, waweza ukaeka puani, umeyapata wapi maneno haya shekhe? Tayari ushaharibu katika maadili, tayari ushawapotosha watu ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii. Kwa zidi kutaka istighfari, tubu kwa Mwenyezi Mungu, tena toba ya hakika, sio ataka istighfari tu ikawa bado maneno haya unayo. Yatakiwa utake istighfari na maneno haya ya kuondoke katika moyo wako na fikra zako, ndo istighfari yako itakuwa ipo sahihi, imetimia, itakuwa tauba yako imekaa mahala sahihi. Lakini endapo utataka istighfari lakini bado katika moyo wako una itikadi hizi ulizozisema, ndugu yangu, bado, kwa sababu itakuwa wasema Na unaendelea kuiharibu jamii, na jamii yaharibika kwa sababu yako, unapata dhima mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini utapata dhima? Kwa sababu umesema maneno ambayo Mungu hakuyasema, kwa sababu umekuja na mambo ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuja nayo.
Wakusema mpaka vivyo.
Umetoka katika ustaarabu, umetoka katika makarimul akhlaqi. Mtu mwenye akili timamu hawezi akafanya kitu hicho hadharani.
Haya.
Mtu mwenye akili timamu hawezi akafanya kitu hicho barabarani. Mtu mwenye akili timamu hawezi akafanya kitu hicho sokoni. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa hakuna utofauti na wanyama. Na Mungu sisi katuumba tumekuwa na utofauti na wanyama. Wewe unawatoa watu kwenye ubinadamu waende kwenye unyama. Sasa inakuwa haya tena hakuna, aibu tena hakuna, ile alhayau min alimani hakuna tena sasa.
Matatu hata Kigoma namna
Tayari mtu ashakuwa ni mnyama, aenda sokoni avua,
huko limezidi
itakuwa ni sawasawa na mbuzi huyo.
huko ndo kwenyewe sasa.
Kwa nini? Kwa sababu kafanya jambo ambalo si jambo la kikawaida kufanya mwanadamu.
Kijana sasa mje kwangu
Shekhe, nikuulize swali labda,
huku ndo kwako, mwenye nyumba kwake.
au kwa ujumla tuulizane swali sisi ndani ya jamii zetu. Hivi mtu atakapotoka akaenda sokoni, akaenda barabarani, sehemu yoyote ambayo iko wazi, akaenda yuko katika hali ya uriana, je, ni katika makarimul akhlaqi haya? Ni katika jambo ambalo amekuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni katika jambo ambalo lina ustaarabu ndani ya jamii zetu? Si itakuwa tayari tuanza kubomoa makarimul akhlaqi hapo? Tunaanza kuwaharibu watoto, sababu anaona ushasema aende sokoni, hakuna cha siri tena, tayari ishaharibika. Ikiwa sasa ni jawabu kwamba kunapatikana maharibifu katika jamii, tuangalieni sana ndugu zanguni Waislamu maneno ya kuyasema. Makhutaba waangalie maneno wa kuyasema katika jamii yana maslahi gani? Maneno haya nitakapoyasema katika jamii haya yana maslahi gani? Maneno haya nikiyasema katika jamii haya yana madhara gani haya katika jamii? Maneno haya nikiyasema yana madhara gani mbele ya jamhuri, kwa maana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Itakuwaje mimi kwa Mwenyezi Mungu maneno haya nikiyasema? Utakapopata jawabu, nikiyasema haya yatakuwa yapo katika msingi mzuri wa maadili, yapo katika msingi mzuri wa kuwaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaseme. Ukiyaona maneno haya hayapo katika maadili wala katika msingi wa kuwaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaache, usiyaseme, hata kama ni katika maslahi yako, kwamba ukiyasema kuna vitu fulani utavipata, usiyaseme kwa sababu ni hatari kwako. Ikiwa mtu una jasiri kuepukana na maneno ambayo ameyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuepukana na tabia ambazo kaja nazo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, itakuwaje wewe? Utakuwa sehemu ya hatari. Msikilizeni
Neno anna katika lugha ya Kiarabu lina tafsiri tatu.
Shekhe kasema anna ina maana tatu katika lugha. Tena akasema ni lugha fasaha, ufasaha wa lugha. Yasema anna ina maana tatu, na yeye akazipita zote. Swali ni kwamba Katika lugha ya Kiarabu, ukisoma lugha ya Kiarabu ukikuta sehemu kuna herufi hiyo ina maana au tamko lina maana ya zaidi ya tatu, waweza ukazitumia mahala pamoja. Ukikuta tamko au harfu ina maana ya zaidi ya tatu, waweza ukazitumia zote pamoja kwa mahala pale. Kama kusemaje? Almau fil kuzi. Fi katika lugha ya Kiarabu ina maana zaidi ya saba. Je, kwa mahala hapa almau fil kuzi unaweza ukatumia maana zote saba au zaidi ya saba? Hilo ndo swali langu. Mwisho, yote haya tunayasema kwa ajili ya kuwahami ndugu zetu, kwa ajili ya kuihami jamii, kwa sababu kuna baadhi yetu hawakubahatika kusoma, ama wengine wamebahatika lakini hawakusoma hivyo isomwavyo, na kuna wengine wamesoma lakini hana hakika na elimu yake. Kwa hiyo akiambiwa yeye aona yeye ndio hivi hivi, kwa sababu ana hakika, kakosa istiqama, msimamo kaukosa. Kwa yote haya ni katika kuwahami na kuihami jamii na kuwahami wale ambao hawataki kusoma, lakini wao ni watu wa kufuatilia mitandao tu. Shekhe kasema, shekhe fulani bwana kasema, kwa kumuona mtu kavutiwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, kamuona tu mtu kavaa mavazi yake akaona ndo huyu huyu shekhe fulani kasema bwana, na maneno yake ni matamu kabisa akiyasema mtu wa namna hiyo. Ndio maana tunachukua tahadhari tukajitokeza kama hivi kwa ajili ya kuzilinda jamii zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.